Iwe Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine na ni muda mwingine Mungu ameweza kutupa nafasi ya kuwa hai tena mbele zake, kwa sababu ni wengi waliotamani kufika muda na wakati kama huu, lakini hawakuweza. Wengine ni wagonjwa, wako mahospitalini, wengine wako katika vyumba vya wagonjwa mahututi, wengine wako magerezani, wengine hawajiwezi. Lakini na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi ya upendeleo ambao ametupa kuwa hai tukiwa na afya njema. Basi ni wakati mwingine tena tukumbushane mawili matatu katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na siri moja, namna ya kuona matokeo katika maisha yako. Kama unataka kuona badiliko katika maisha yako, basi unatakiwa ufanye yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kubwa kuliko lote ni kuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba utii unaweza ukamfanya mtu akapata kibali mbele za Mungu, lakini pia pasipo kutii tunaona pia mtu anaweza kukosa kibali kwa Mungu.
Kaka, angalia.
Na wako wengi ambao kwenye Biblia ambao walikosa utii na tunaona nini kiliwatokea.
Kaka, kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tukianza Adamu na Hawa, waliambiwa wasile matunda katika mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini kwa sababu ya kukosa utii walikula, na mwisho wa siku Mungu aliamua kuwafukuza katika bustani ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yuko mtumishi wa Mungu Nuhu. Mungu alisema naye akaijenge safina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nuhu alikuwa ni mtii, alisikiliza sauti ya Mungu pasipo kuhoji, pasipokuwa na maswali mengi, kwa nini aijenge safina. Na baada ya kumaliza kujenga safina, tunaona safina ile ile ilitumika kumbeba yeye pamoja na familia yake.
Kaka, hujafunga vizuri. Ha? Ufungaje kijiko?
Bwana Yesu asifiwe.
Eh?
Ulishawahi kujiuliza kwamba ingetokea nini kama Nuhu asingeweza kuitii sauti ya Mungu? Je, unafikiri kwamba yeye na familia yake wangepona? Kwa hiyo utii ulimsababisha Nuhu akaweza kunusurika katika adhabu ambayo Mungu alitoa kwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia mtu mwingine aliyekosa utii, Rutu pamoja na mke wa Rutu. Tunaona kwamba Mungu alimwambia Rutu pamoja na mkewe wasije kugeuka nyuma, waongoze mbele hadi pale ambapo Mungu amewaandalia. Lakini kwa sababu ya kukosa utii, tunaona mke wa Rutu alishindwa kutii sauti ya Mungu, aligeuka nyuma na mwisho wa siku akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako wengi, watumishi wengi ambao wameweza kutii na tunaona kwamba maisha yao yalibadilika.
Mama, mama, bado samaki hajaniletea.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtumishi wa Mungu Ibrahimu aliambiwa amtoe mwanaye sadaka, na alikuwa ni mwanaye wa pekee.
Mama.
Aliambiwa amtoe Isaka sadaka, lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mtii, alitii sauti ya Mungu. Hakujali kwamba ni mtoto wa pekee ambaye alikuwa naye, lakini alitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kumtoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tangu hapo maisha ya Ibrahimu Yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii una matokeo makubwa sana katika maisha ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata katika mazingira ya kawaida, ukishindwa kumtii bosi wako katika mahali pa kazi, unaona ni nini kinachotokea? Mtu huyo anaweza kukosa ajira kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale ambao ni watii, tunaona kwamba wanapewa nafasi za upendeleo ambazo pengine hawakustahili, lakini kwa sababu ya hali ya utii ambayo iko ndani yao, ndio maana wameweza kupata nafasi zile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu kikubwa, ukitaka kuona badiliko katika maisha yako, lazima uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa na nidhamu. Jiwekee nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni kutekeleza kile ambacho umejiwekea au kile ambacho unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ina matokeo hasi, lakini pia ina matokeo chanya kwa namna moja au nyingine. Unapokosa nidhamu utapata matokeo hasi. Hasi kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa nidhamu hata katika maisha yako ya kawaida, tunaona kwamba hata mafanikio ambayo ungetakiwa uyapate unayakosa kwa sababu ya kukosa nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nidhamu, ili uweze kuwa na mafanikio makubwa hasa kiuchumi, lazima uwe na nidhamu ya matumizi, lazima uwe na nidhamu ya fedha. Kwa hiyo unapokosa nidhamu, manake automatically utashindwa kufikia kile ambacho umekipanga au utashindwa kufikia mafanikio ya kiuchumi ambayo umejiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba yako au iko mipango mingi ambayo iko katika kichwa chetu au vichwa vyetu, lakini mipango hiyo pasipo nidhamu hatuwezi kuifikia. Kwa hiyo ili uweze kuona matokeo katika maisha yako ni lazima ujifunze kuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Je, hiyo nidhamu unaipataje? Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza ya kupata nidhamu, unatakiwa umuombe Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi, lakini yuko ambaye anatusaidia katika udhaifu wetu, yuko ambaye anatusaidia katika kushindwa kwetu. Kwa hiyo tunapomuita, tunapomuomba, Mungu anasikia, Mungu anajibu katika yale ambayo tutamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hivi viwili ni vya msingi sana. Usipovifata, usipozingatia, kamwe hutakaa uone matokeo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku utaishia kulalamika.